Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Akamuuliza, Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, wewe baba, imekuwaje sisi wa Samaria na Wayahudi kuchangamana? Unaombaje maji kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwaje tuchangamane na nyinyi? Maana desturi hairuhusu, mila haziruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mila haziruhusu sisi Wahehe tukale kwa Wabena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mila haziruhusu nyinyi Waha muingie bila hodi kwa Wahaya. Mmefanyaje? Mnaenda kuomba chakula? Unaombaje maji kwangu na wewe sio Msamaria na hatutakiwi kuchangamana? Oh, Yesu akasema, sikiliza nikwambie, haujui tu unaongea na nani, haujui tu unazungumza na nani, haujui tu unaongea na nani, haujui tu unazungumza na nani. Anasema ungejua unayezungumza naye, ungemwambia nipe maji ninywe, maana yeye angekupa maji ya uzima. Tena sio uzima tu, ni uzima wa milele. Mwanamke akauliza akasema, Bwana wangu, kisima ni kirefu, nitatekea nini? Umetekaje maji? Umeyatoa wapi? Na kisima ni kirefu. Sikiliza nikwambie, Yesu anamjibu mwanamke, anamwambia nakupa maji, sio maji ya Dawasko, sio maji ya Uhai, sio maji ya Kilimanjaro, sio maji ya hili. Sikiliza, ni maji ya uzima, ule uzima unaobubujika, ule uzima ambao akimpa mwanadamu, mwanadamu atadumu milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama akashangaa, anamuuliza imekuwaje? Yaani unatoa wapi uzima ambao mimi, hayo maji ambayo mimi nikinywa, yani nakuwa na uzima, afu sio uzima tu, imeongezwa pale mbele uzima wa milele. Mama anashangaa, anasema inakuwaje? Hebu nipe kwanza hayo maji ninywe, nipe kwanza nionje. Unajua hata kama ungekuwa wewe ungemuuliza. Sikiliza, wana wa Israeli kule jangwani mana ilivyoshushwa tu, kwa sababu walikuwa na njaa, wanaanza kujiokotea tu, wanakula hata hawajaruhusiwa, maana walikuwa na njaa. Sikiliza, yule mwanamke alikuwa tayari ameshakuwa na mateso. Sikiliza, anasema hivi, nipe hayo maji ninywe ili nisirudi kuteka maji tena kisimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa akili za kawaida alikuwa anajiuliza, yani nakunywa maji halafu nisirudi hapa tena.
Amina.
Sikiliza, kwa historia ya nchi ile, ile nchi ina ukame. Kwa kuna visima ambavyo vilikuwa vinachimbwa, vinadumu pale, vinakabidhiwa kwa familia, kwa kila koo, na wao walikabidhiwa kile kisima na Yakobo, ya kwamba watakunywa maji pale, watanywesha mifugo yao, watatumia yale maji pale. Sikiliza nikwambie, Yesu anamwambia hivi, sikupi haya maji unayooga alafu unachafuka tena, nakupa maji ambayo ukinywa unakuwa na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Yule mama akashangaa, akasema naomba hayo maji. Hebu sema Yesu naomba maji.
Yesu naomba maji.
Sema tena, Yesu naomba maji.
Yesu naomba maji.
Sasa kazi inaanzia pale unapoomba maji unywe. Si umesoma Biblia vizuri eh? Hii kazi inaanzia hapo, ndio kuna mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kazi inaanza hapo. Mwanamke anamwambia Yesu, naomba hayo maji ninywe ili nisirudi tena hapa. Zile safari za kwenda kila siku kuchota maji kisimani zisiwepo. Naomba hayo maji.
Amen.
Yesu anamwambia hivi, unataka maji? Unataka maji ya uzima? Kalete mume wako mnywe wote hapa. Mtakuwa mnywe wote mpone hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamlete mume wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kazi inaanzia hapo sasa. Tunaanza kuiona kazi ya Yesu. Biblia inasema yule mwanamke akamwambia Yesu, sina mme, sina. Kama Biblia imeandikwa mwanaume awe na mke mmoja na mwanamke awe na mume mmoja, tayari yule mwanamke alitambua ya kwamba niko nje na neno la Kristo, niko nje na neno la Mungu. Kama anatakiwa kuwa na mume mmoja, Mimi nao watano tayari niko kinyume, manake mimi sijaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Yesu, sina mme. Na kwa sababu Yesu anajua kila kitu, anajua kesho yako kabla wewe haujaifikia hiyo kesho. Akamwambia mwanamke, umesema vema, ni kweli huna mme, maana hata yule uliye naye sio wa kwako.
Amen.
Hata yule uliye naye umenyang'anya sio wa kwako. Hata ule uliye naye sio wa kwako. Ameacha familia za watu zinalia usiku kucha, baba apeleke matumizi, kumbe amekutana na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anakula matumizi ya watoto wa watu, anakula hela za watu, anakula matumizi ya watu, baba haachi hela. Kumbe kuna mwanamke mmoja Msamaria amekutana na huyu baba. Sikiliza, leo yuko Yesu, saa inakuja nayo ipo, imeshakufika katika jina la Yesu.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu.
Amen.
Mwanamke akaguna, we baba, kwani we ni nabii? We ni nabii? Umeelewaje kama na wanaume watano? We ni nabii? Sikiliza, Biblia inasema yule mwanamke akajua naongea na mtu ambaye sio wa kawaida, naongea na mtu ambaye sio kawaida. Nani anaweza kutabiri maisha yangu? Nani anaweza kujua maisha yangu? Biblia inasema akarudi mjini, akaenda kuita ndugu zake, akaihubiri injili, akawaambia, sikiliza, nimekutana na mtu ambaye sio wa kawaida, ameyasema maisha yangu kama yalivyo, ameyasema maisha yangu kama yalivyo, amesema mambo yote, amesema mambo yote. Akahubiri injili kule Samaria. Biblia inasema watu wakakusanyika, wakamkusanyikia Yesu, wakamwambia imekuwaje? Yesu alivyokusanyika akapiga injili, wakamuomba. Yesu alikuwa anapita anaenda Galilaya, wakasema mzee, sikiliza, baki hapa siku mbili, una siku mbili, ofa ya siku mbili kubaki hapa. Hii injili sio ya kawaida, hii injili sio ya kawaida. Ukisoma vizuri Biblia yako inasema walijua ya kwamba huyu ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walijua kwamba huyu ndio mkombozi, walijua ya kwamba huyu ndio mwokozi. Na mimi nimeleta habari za huyu Yesu Kristo, yeye anayeokoa, yeye anayesamehe dhambi. Alimsamehe yule mwanamke akasema, sikiliza, haya maji nakupa, na nikikupa ukinywa unakuwa na uzima wa milele. Akamsamehe dhambi. Ndiye ninayemnena hapa ya kwamba saa inakuja, nayo ipo sasa, wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Nimekuja kutangaza ya kwamba acha kuabudu sanamu, acha kuabudu sanamu, acha kuabudu sanamu, mugeukie Yesu.
Amen.
Biblia inasema waliokoka wengi katika Samaria kwa injili ile. Leo tunahubiri Salasala Majengo, tunawaambia watu wa Majengo, yuko anayetoa maji ya uzima, anaondoa kiu ya dhambi, hizo dhambi ulizozibeba, anaondoa kiu ya dhambi. Biblia inasema akiingia ndani yako anakufanya unakuwa wake. Hizo ilizi hautategemea tena, unategemea ilizi ni kwa sababu hujamjua Yesu. Nami namtangaza mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo yuko hapa, yeye aliye maji ya uzima. Kama kuna mtu ananielewa, amshangilie Bwana, maana yeye ni Bwana wa mabwana, amejaa neema na rehema. Ukija kwake anakusamehe bure. Ongeza makofi na vigelegele.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.